Naam, karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, na kwa wale ambao ni wenyeji wa redioni utaniwia radhi, lakini leo tupate pale kwenye mtandao wetu moja kwa moja ambapo tutasemezana na hisi tu kuna mtu ambaye basi anahitaji neno hili. Na asubuhi ya leo karibu tena zaidi, nawapenda sana. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, na kwa kiduchu tu niruhusu tuende kwa kiduchu tu. Kuna pale ambapo tuliachia jana. Ukienda pale kwenye mtandao wetu wa Facebook, mtandao wetu wa YouTube I mean, kuna pahali ambapo tuliachia jana, ningependa tuendeleze kuanzia pale. Kwa hiyo basi tukiongea kuhusiana na story ya Mefiboshethi. Natumai basi wakumbuka jana tuliposemezana kwa kirefu kuhusiana na Mefiboshethi alipokaa mezani pa mfalme, na wengi wakawa wanamkashifu, wanaona yani kwa akili wanaona hakudeserve. Hata ukiangalia kwenye andiko hilo pahala ambapo wanasema amekaa mezani pa mfalme, the next step, the next story ama the same verse, kile ambacho kinaangaziwa ni kwamba alikuwa mlemavu miguu yote miwili. Kwa hivyo yani how ni kama how can mtu ambaye ni mlemavu miguu yote miwili akakaa mezani pamoja na mfalme? Kwa hivyo ni kitu ambacho hakingeeleweka, lakini ni Mungu aliyekusudia. Naam, niruhusu tuendelee kidogo tu pale ambapo kwa wale ambao ni wanaotupata pale, na make sure kabla tupate kuendelea zaidi, hakikisha kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click tu neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure number one, umeclick neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link iko hapa juu and share. Kuna alama ya kengele, notification bell, that just copy that link, just click that bell. Kwa bell tu utakuwa notified every other time tukienda live ama tukiupload chochote. Alafu click thumbs up, inamaanisha like, na uweke comment yako hapa. Waweza sema amen kama ujumbe ni wako tunapozidi kwa pamoja. Naam, au comment yako yoyote uipendayo. Niruhusu tuendeleze tu kwa kiduchu asubuhi ya leo. Naam, tusome katika kitabu cha soma nami katika kitabu cha Samueli wa pili sura 9 mstari wa kwanza hadi wa 3. Second Samuel chapter 9 verse 1 to verse 3. Biblia inasema hivi: siku moja Daudi aliuliza, je, kuna mtu yeyote aliyesalia katika jamaa ya Sauli? Kama yuko, ningependa kumtendea wema kwa ajili ya Yonathani. Kulikuwa na mtumishi wa jamaa ya Shauli aliyeitwa Siba. Siba aliitwa kwenda kwa Daudi mfalme. Daudi alimuuliza, je, wewe ndiye Siba? Naye akamjibu, naam, mimi ni mtumishi wako ndiye. Mfalme akamuuliza, je, hakuna mtu yeyote aliyesalia katika jamaa ya Shauli? Kama yuko, ningependa kumtendea wema wa Mungu. Siba akamjibu, yuko mwana wa Yonathani, lakini yeye ni kilema. Naam. Of course kuna vile ambavyo anasema tu yuko, lakini yule ambaye ako sidhani kama utafurahia, ni kilema. Kwa hivyo kila ambacho nikawa na tafakari. Of course kuna mengi ambayo tutakuwa najifunza hapo taratibu tunapoenda kwa pamoja, lakini ningependa hii leo tutambue jambo moja kwamba unajua jana tukagusia tukitambua kwamba Mefiboshethi kuna jambo ambalo alikuwa sawa, kwa sababu wengi waliona kwa sababu ni mlemavu hakustahili, na hivyo basi Mungu akawa amempa nafasi anakaa pamoja na mfalme, na tukahisi kwamba Mungu anaweza akabadilisha stori yako na yangu, kwamba pahala ambapo tumedharauliwa watu wanaweza akabadilisha msimamo yao, na tupate kwamba Mungu, kwa sababu ya Mungu mambo yamegeuka. Na kwa leo nahisi tunapozidi pale kwamba you know there are things that people might feel that you don't deserve, but let me tell you, ama kuna vitu ambavyo huenda ukadhani kwamba umepoteza maishani, kwamba hautawahi pata, lakini hujui. Kila ambacho najua ni kwamba najua watu wa kutoka kule huko kwa diaspora wanapenda kusema ili mradi. Kwa hivyo acha nitumie neno hilo, ili mradi uko hai, ili mradi uko hai. Nakwambia chochote kile ambacho unaweza ukatamani maishani unaweza ukapata. Kwa hivyo qualification moja kuu maishani ili kupata chochote ambacho wakihitaji katika maisha haya chini ya dunia, chini ya mbingu hapa duniani, chochote kile ambacho wakihitaji, iwe ni utajiri, iwe ni afya njema, chochote kile, just name it. Qualification moja kuu ni kwamba uko hai. Maana unapoangalia unaweza sema Mefiboshethi, oh, mbona ilikuwaje na ikawa, lakini kila ambacho kilifanyika ni kwamba jamaa zake wote walikuwa wamefariki.
Yeye alikuwa yu hai, na kile kilimsaidia ni kwamba aliuliza kuna yeyote kwa nyumba ya Yonathani, na ikapatikana kwamba Mefiboshethi hata kama ni mlemavu alikuwa yu hai. Kwa hivyo wewe ambao unanitizama, sijui ni kipi ambacho atamani maishani, ili mradi uko hai. Mungu amekupa uhai na kusudi. Ingekuwa basi umuhimu wako katika ulimwengu huu umeisha, then ungekuwa hai, ungekushaenda. Kwa hivyo wakati uliokoka tungekuwa ni wokovu ndio qualification, tungekuwa naokoka tu pap tukienda, lakini bado uko hai, hujaenda. Unavyo unaposoma kwenye Biblia hii utapata kutambua kwamba inasema kwamba heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyeaga. Maana simba akiwa ameaga hana umuhimu wowote, ni kimwili tu kimejaa pale, lakini haina nguvu zozote. Lakini mbwa hata kama anaweza kuwa ni kambwa, hata kama si chiwawa, haka mbwa ka Kiafrika, haka kakoto, lakini mradi kako hai, kanaweza kakabweka kakatishia kidogo, hata kama kawezi uma, kanatishia kidogo, kwa sababu kako hai. Naam, nasema nini? Nasema kwamba chochote unachokihitaji, so long as you're still alive, you can get it. There's a big possibility kwamba unaweza ukakipata. Ungekuwa umeaga ungekipata. Mefiboshethi, as much as labda tungefeel hafai, as much as tungeona yeye, kwa nini, mbona yeye, si wangechagua mwingine, ni yeye katika nyumba yao aliyekuwa hai. Mtu mmoja akasema hivi, ukimwona nyani mzee, jua kwamba mishale ambayo ameepuka ni mingi sana, mitego ambayo ameepuka na kushinda ni nyingi sana. Ukimwona mwanaume amefika mahali anasema yes I do, unajua yale ambayo amepitia. Amepeleka maleso mahali, amepeleka sijui ng'ombe mahali, ama ni mbuzi, ametumia pesa, amefanya, kuna amegharamika, ndiye anapata mke. Achana hawa kusaidiwa kila kitu. Naongea kuhusu real man. Anyway, wacha tusiende kule. Lakini kile ambacho nasema ni kwamba wakati ambapo twafika mahali katika maisha twaona huyu Mefiboshethi, tunaweza tukamlaumu, lakini kwa sababu ni yeye aliyekuwa hai. Na wewe kwa sababu uhai, usikate tamaa, lisikuvunje moyo lolote, kwa sababu bado una uzima, kwa sababu bado una uhai. Mungu ana mpango mzuri nawe, usikate tamaa. Na hisi kwambia usikate tamaa katika hali zote. Mefiboshethi licha kwamba alikuwa mlemavu miguu yote miwili, bado yeye ndiye aliyeketi mezani pa mfalme. Not because alikuwa mzuri sana, not because, because alikuwa hai. Mfalme aliuliza, kuna mtu yeyote aliyesalia kwa nyumba ya? Kwa sababu walikuwa wameaga dunia. Kilichoua ndugu zake, kilichoua familia yao, nafikiria pia kilimtatiza kidogo, lakini akakishinda, akabaki hai. Ndio, labda ndio kilienda na miguu yake, hatujui, lakini akabaki hai. You know, you never, whatever fought your father haitakuangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Utasimama imara kwa jina la Yesu Kristo. Of course taendeleza zaidi na zaidi, lakini kile ambacho nahisi kujuza asubuhi ya leo ni kwamba cha muhimu bado uko hai, usikate tamaa. Cha muhimu ni kwamba kila ambacho hata familia yenu haiko achieve, you're going to achieve it in Jesus name. I don't know kizuizi kilikuwa ni kipi na kizuizi ni kipi, lakini kile ambacho najua ni kwamba aliye ndani mwetu ni mkuu kuliko atawalaye ulimwengu huu. Kwa hivyo yeye ni mkuu zaidi kuliko atawalaye ulimwengu huu. Usikate tamaa, mradi uko hai, unaweza ukaachieve chochote kile unachohitaji maishani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom and God bless you. Tuadiane tena hapo kesho tukiendeleza pale pale ambapo tumeachia kwenye himizo letu hii leo. Mimi hapa ni VMM, niruhusu tufikie pale. Nawapenda sana na popote pale ulipo. Okay, iwapo ungependa kusemezana nami, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Hiyo ndio nambari yangu ya simu. Ukienda pale 0722 24 39 49 ndio nambari ya SMS, WhatsApp, simu, unaweza nipigia tusemezane zaidi na Mungu akutende wema. Vile vile pia iwapo ungependa kuwa baraka, sema kwamba mimi Mungu amenielekeza niwe baraka kwako, feel free, that is my personal mobile number. Semezana nami pale 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. Ukienda pale kwenye mtandao wetu wa YouTube, hapa tu penye tupo YouTube, hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, Copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo basi click to neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, weka comment yako pale, sema amen kama ni wewe nazungumzia, alafu Mungu azidi kutenda wema. Mimi hapa ni VMM, nawapenda sana. Subscribe kwenye Himizo nakwambia katika yote hayo, qualification ya kupata chochote maishani, qualification kuu ni kama uko hai. Na najua uko hai, Mungu amekupa uzima, unanisikiliza kwa sababu uko hai. Kwa hivyo una uwezo wa kupata chochote maishani kwa jina la Yesu Kristo. Una uwezo wa kupata chochote maishani kwa jina la Yesu Kristo. Shalom and God bless you. Bye bye. I love you. Bye bye.